The pronoun she in Swahili is yeye, and the pronoun he in Swahili is yeye. So there's no distinct difference between he and she in Swahili. So we use yeye. The object infix for she and he is m, meaning her and him. So if I want to say she is in love with him and he is in love with her, that translation is one and the same. Yeye amezama kimapenzi naye. Yeye amezama kimapenzi na yeye. So if I want to say she loves him, is the same as saying he loves her. So yeye anampenda, yeye anampenda. For you to know the difference between these two, you have to introduce something called muktadha. Ni muktadha gani ambayo inatumika katika wakati ule? So what sort of context are we speaking about for us to be able to differentiate between one and two? Kwa mfano, for example, msichana yule anafanya kazi kwa bidii ofisini. Ndio maana bosi wake alizama kimapenzi naye. That girl is hardworking in the office. That's why her boss fell in love with her. Homework, translate. Yeye anamchukia sana. Usisahau kupenda na kufuata masomo ya lugha ya Kiswahili, Swahili with Mariana, YouTube, TikTok na Instagram. Asante, kwa heri, tuonane tena baadaye.